Neno lako Bwana ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Hiyo ni Zaburi ya 109 ya aya ya 105. Kila Mkristo anapaswa kutembea akiwa amemtumainia Mungu ili yeye au mwanga popote aendapo. Na hii ni MDUMATV kutoka katika parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Buguruni kwenye misa takatifu ya kipaimara iliyoongozwa na Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akiwa anauliza maswali kabla ya kutoa kipaimara kwa watoto 32 wa parokia hiyo kwa lengo la kuthibitisha imani yao kwa kanisa.
Eti waimarishwa. Somo letu la kwanza lilitoka katika kitabu cha Kutoka au kitabu cha Matendo ya Mitume?
Somo letu halijatoka kwenye kitabu cha Kutoka wala Matendo ya Mitume. Somo letu limetoka kwenye kitabu cha Yeremia.
Vema. Somo letu la kwanza lilitoka katika kitabu cha Nabii Yeremia. Sawa? Ketini. Kuna injili ngapi? Wewe.
Kuna Injili moja.
Aha, endelea. Aha. Hebu ngoja na huyu.
Kuna Injili moja, wainjili wanne.
Vema. Kuna injili moja lakini waandishi ni wanne. Injili ni moja. Maana injili ni habari njema, habari njema ya Pengo au ya Ruwaichi? Habari njema ya Pengo au ya Ruwaichi?
Injili ni habari njema ya wokovu.
Wokovu. Huo wokovu umeletwa na mcha Mungu au na msomba?
Habari njema haijaletwa na Msomba, imeletwa na Yesu Kristo.
Habari njema ya Yesu Kristo. Sawa? Ya nani? Ya Yesu Kristo. Sema. Kitabu cha mwanzo kabisa. Kitabu cha wapi? Cha mwanzo katika Biblia kinaitwaje?
Kitabu cha Mwanzo cha Biblia kinaitwa kitabu cha Mwanzo.
Kinaitwa Mwanzo. Sawa? Vitabu vitano vya kwanza katika Agano la Kale kwa pamoja vinaitwaje? Wasaidie watoto wao.
Vitabu hivyo katika Biblia vinaitwa vitabu vya Musa.
Vema. Vinaitwa Torati ya nani? Torati ya Musa. Je, Bikira Maria, nipeni sababu nne. Sababu ngapi? Sababu nne. Kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria? Sababu ngapi? Nne.
Hatumwabudu mama Bikira Maria bali tunamheshimu kwa sababu ni mama wa Mungu.
Rudia tena.
Hatumwabudu mama Bikira Maria bali tunamheshimu.
Rudia tena.
Hatumwabudu mama Bikira Maria bali tunamheshimu.
Wakatoliki hatumwabudu Bikira Maria bali pigieni makofi. Sawa. Haya. Kuna Mungu wangapi? Na Bikira Maria ni nafsi ya ngapi katika huyo Mungu? Kuna Mungu wangapi? Na Bikira Maria ni nafsi ya ngapi katika huyo?
Bikira Maria sio nafsi ya Mungu bali ni mama wa Mungu.
Vema.
Bikira Maria sio nafsi ya Mungu, ni nafsi sawa, lakini sio nafsi ya Mungu, sawa eh? Hata wewe ni nafsi, eti? Hata wewe ni nafsi, lakini wewe sio Mungu, sawa? Sawa. Kanisa Katoliki limeanzishwa na Petro, Paulo au Yohana?
Kanisa Katoliki halijaanzishwa na Petro, Paulo wala Yohane, bali limeanzishwa na Yesu Kristo.
Vema. Hebu salini sala ya mapendo, sala ya matumaini, sala ya kutubu, sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani wewe ndiye mwema, ndiye mwenye kupendeza. Basi jina lako, basi sitaki kosa tena, nitafanya kitubio. Naomba kwa mapendo yako kama nastahili furaha. Ee Yesu
Haya.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa la dhambi. Basi sitaki kosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Bwana Yesu aliita mitume 12, lakini pia alimuita mtume mmoja maarufu, mtume mmoja maarufu ambaye hakuwa miongoni mwa wale 12. Huyo mtume maarufu ni Petro au ni Ruwaichi? Huyo mtume maarufu
Huyo mtume maarufu si Petro wala Ruwaichi, bali ni Petro.
eti huyo mtume maarufu Petro au ni Ruwaichi?
Huyo mtume maarufu sio Petro wala Ruwaichi, bali ni Sauli.
Sauli ambaye pia aliitwa jina gani baadaye? Sauli. Jina lingine ni nani? Umepata? Umepata, lakini kamili. Haya, yule
Anaitwa Paulo.
anaitwa Paulo au Sauli. Sawa? Wote wawili wamepata. Hongereni. Sakramenti ziko 12 kama idadi ya mitume. Sikiliza sasa. Sakramenti ziko 12 kama idadi ya mitume. Zitaje.
Sakramenti ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, upako mtakatifu, daraja takatifu, ndoa.
Haya, keti. Umesema sakramenti ya daraja. Sakramenti ya daraja ina ngazi 5 au 6. Sikiliza vizuri. Ina ngazi 5 au 6.
Mtu anapopewa kipaimara, mambo matatu yanafanyika. Anaombewa sala maalum, anawekewa mikono na anapakwa mafuta. Je, anapakwa mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni?
Kwake mafuta ya watakatifu wala mtakatifu wakatekumeni. Tunapaka mafuta ya mtakatifu, tunapaka mafuta ya Kristo.
Vema. Anapakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Je, kwa ruhusa maalum, kwa ruhusa maalum, Jumapili akikosekana padre, askofu akimruhusu katekista kuadhimisha misa, hiyo misa inaitwaje?
Haitwi misa bali inaitwa ibada kwa sababu haina mageuzo.
Haitwi misa bali ni ibada. Sawa eh? Na hiyo ukishasema hiyo misa inaitwa ibada, umejikanganya. Haitwi misa, ni ibada. Okay. Yesu alipoita mitume alimwita pia mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa TRA. Ni mtume nani alikuwa mwajiriwa wa TRA?
Mtume huyo anaitwa Mathayo.
Vema. Mtume aliyekuwa mwajiriwa wa TRA ni Mathayo. Nani? Nani? Kwa nini Mathayo aliajiriwa TRA? Ndio.
Mtume Mathayo hakuajiriwa TRA bali alikuwa mtoza ushuru.
Ehe. Anaitwa wa TRA kwa sababu alikuwa mtoza ushuru. Ehe. Sawa. Nitajieni, kuna manabii wengi, lakini nataka mnitajie tu majina ya manabii sita. Manabii wangapi? Ehe, taja majina ya manabii sita pale.
Nabii Isaya, Nabii Yeremia, Nabii Ezekieli, Nabii Danieli, Nabii Yoeli, Nabii Mika.
Vema. Haya, mwingine atuongezee tena manabii wengine sita, ila usitaji hawa ambao wameshataja. Wewe ndio.
Nabii Hosea, Nabii Gadi, Nabii Nahumu, Nabii Habakuki, Nabii Malaki, Nabii Sefania.
Misa ina sehemu nne au tano. Misa takatifu ina sehemu nne au tano. Mbili, zitaje.
Misa ina sehemu kuu mbili. Ya kwanza liturujia ya neno na ya pili liturujia ya Ekaristi Takatifu.
Vema. Sifa za kanisa ni zipi? Wewe.
Kanisa ni moja, takatifu, Katoliki.
Vema, unaweza ukaongezapo kasifa kingine. Ndio. Kanisa ni moja takatifu Katoliki la mitume.
Na la Kimisionari.
Vema. Moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi? Ndio. 147. 147. Ndio. Nyie parokia ya Kibango. Yes, parokia ya Kibango. Mko katika udekano upi?
Sio sisi parokia tuko katika.
Nyie sio parokia ya Kibango, ni parokia ya Buguruni katika udekano wa Mtakatifu Yosefu. Je, Dar es Salaam kuna dekania ngapi? Wewe.
Dar es Salaam kuna dekania 10 na
Vema. Kanisa Katoliki lina Baba Mtakatifu wangapi leo?
Ina baba watakatifu wawili ambao ni Baba Mtakatifu wa sita Papa Francisco na mstaafu Papa Benedikto wa 16.
Vema. Kuna Baba Mtakatifu mstaafu ambaye anaitwa Benedikto wa 16 na Baba Mtakatifu aliye madarakani ambaye ni Baba Mtakatifu Francisco. Jimbo la Dar es Salaam lina maaskofu wangapi? Wewe
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina maaskofu watatu:
wataje.
Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Eric Chakuku na Stefano Musomba.
Vema. Eh? Haya. Je, ni sakramenti zipi zinamuingiza mtu katika kanisa? Ni ndoa na nini na nini na nini?
Ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Ya nne ya
Vema. Ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Haya. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Mtakatifu wa kwanza kuja hapa Tanzania leo anaitwa Mtakatifu Paulo Yohane Paulo wa Pili.
Rudia.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa Tanzania leo anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Rudia tena.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa Tanzania leo anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Hongera, pigeni makofi. Sasa wosia, tutapata kipaimara, lakini nawakumbusha, sio mwisho wa safari. Safari ya imani inaendelea. Kwa hiyo hakikisheni mnaijifunza vizuri imani yenu, sawa? Mwijifunze vizuri imani yenu, msimruhusu mtu awababaishe kutokana na kutojua.
Maisha ya Mkristo hayakamiliki kwa kupata tu sakramenti, bali kuendelea kusoma neno la Mungu pamoja na mambo yote yanayohusu imani, lakini kushiriki katika sala mpaka siku ya kuitwa na Mungu. Sister Paulina Mshana, MDUMATV, Buguruni.